Na hapa ninavyozungumza jamani, mimi sio shabiki wa Yanga wala Simba, na wote wameniita nimefanya nao kazi. Kwa hiyo naangalia niingie wapi? Niingie wapi? Watu kuniingiza Mama Lia naenda, ila mimi sio Yanga wala Simba jamani, nataka niwaambieni kama mmeweka kwenye magrupu mnitoeni. Nitoe. Nitoe, sina jezi hata moja. Na nadhani hata mashabiki zangu wanajua sijawahi kuvaa mimi jezi ya Yanga wala Simba. Lakini vile vile tunarudi sasa kwenye mradi wetu. Hii ilikuwa porojo.
Mimi ninaitwa Salma Ngala, ni mkurugenzi mtendaji wa Lanta Estates ambaye pia ninajulikana kama Dalali Dada au Dada Lanta kwenye mitandao ya kijamii. Nikiwaeleza zaidi kuhusu miradi yetu, miradi yetu iko upande wa Kigamboni, wilaya ya Kigamboni, wilaya ambayo sote tunajua kwamba inakuwa kwa kasi ya 5G. Aha, miradi yetu iko Buyuni, Buyuni ambayo mita 800 kutoka Buyuni Center, na Buyuni Center pale ni beach. Na kutoka barabara kubwa mpaka unafika site ni mita 400 tu. Lakini pia tuko na miradi mingine ambayo iko ni mita 400 kutoka pale Buyuni Center, ambao pia ni mita 20 tu kutoka barabara kuu. Bei za viwanja vyetu kama nilivyosema ni thamani ambazo Mtanzania yote anaweza kumudu wa vipato vyote. Thamani ya viwanja vyetu ni kuanzia milioni 3.5 na kuendelea kulingana na ukubwa wa kiwanja ambacho unahitaji, lakini pia kulingana na mfumo wa malipo ambao unahitaji kuchukua, aidha miezi 3, miezi 6, miezi 12 au miezi 18. Ukubwa wa viwanja vyetu vimepimwa kwanza. Kwa hiyo hakuna ile kwamba mimi nahitaji miguu si mingapi kwa mingapi. Hapana. Viwanja vyetu vimepimwa na vimezingatia mipango miji. Aha. Na kwa kuwa basi vimepimwa, miradi yetu square meters zinaanzia 329 mpaka 1000. Hapo katikati ukihitaji 20 kwa 25 unapata, ukitaka 20 kwa 22 unapata, mpaka mita 40 huko unapata pia. Na thamani ndo kama hivyo ambavyo nimeeleza awali. Kitu kikubwa ambacho wengi wamekuwa wanauliza ni kuhusiana na taratibu za kumiliki kiwanja kutoka Lanta Estates. Taratibu zetu ni rahisi na ni taratibu ambazo hata Mtanzania ambaye hayuko hapa Dar es Salaam anaweza kumiliki kiwanja huko huko alipo, iwe ni nchi za nje au hapa hapa Tanzania mikoa mingine anaweza akamiliki. Kitu cha kwanza huwa tunashauri kwanza mteja afike site. Tunasisitiza afike site ili aweze kuchagua kwa macho yake na apate kabisa uhakika wa kile ambacho anakichagua. Baada ya hapo atachagua mfumo wa malipo kulingana na atakavyoelezwa pamoja na bei. Baada ya kuchagua na akakubali mfumo wa malipo ni kulipia kiwanja chake kitolewe sokoni. Miradi yetu inazingatia zaidi kile ambacho wananchi wanahitaji. Aha, miradi yetu ipo karibu na huduma za kijamii, lakini tunajua wengi mnapenda uwepo wa umeme katika miradi. Kwa hiyo umeme unakuwa upo karibu na miradi ambayo tuko nayo umeme upo mpaka site. Lakini pia huduma za kijamii zipo karibu kama shule, hospitali, maduka, masoko yanakuwa yapo karibu pia. Na kitu kingine ni miradi ambayo iko tambarare, imenyooka. Nafikiri wengi kama tulivyosema tunaangalia Watanzania wanahitaji nini. Kiwanja ukijenga katika kiwanja ambacho kiko tambarare, gharama zako za ujenzi zinakuwa sio kubwa, tofauti na ukijenga kwenye kiwanja ambacho kina milima na mabonde. Kwa hiyo viwanja vyetu viko tambarare. Labda kingine kikubwa kuliko, sisi huwa hatuchaji gharama za hati kwa mteja. Na niwahakikishie tu kwamba yoyote anayenunua kiwanja na Lanta Estates anapata hati yake kutoka wizarani, hati yake yeye mwenyewe kwa jina lake yeye mwenyewe. Kwa hiyo pia hakuna gharama zozote katika kupata hiyo hati yako. Unapolipia kiwanja, wewe pata uhakika kwamba umelipia moja kwa moja na hati yako. Kwa hiyo hautasumbuka. Labda kitu kingine, siku za kutembelea site. Siku za kutembelea site, tunajua kila Mtanzania, kila mmoja na shughuli zake. Sisi kwenda site sio weekend tu kwamba ni Jumamosi na Jumapili. Hapana. Wewe uko na nafasi Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tunakupeleka site bure, hakuna gharama yoyote, unachagua kiwanja chako. Mwisho wa siku na wewe unakuwa baba mwenye kiwanja na hatimaye unatimiza ndoto yako ya kuwa baba au mama mwenye nyumba. Yeah.
Kama mlivyomsikia mkurugenzi part 2, lakini kuna mkurugenzi part 1 anaitwa Mama Lanta mwenyewe yupo, lakini leo tuna mwakilishi wake. Jamani, njoeni wateja, mimi na wainspire watu wengi sana na wanapata viwanja, wanajenga, wako Marekani, wako mpaka Mtwara, Mtumbona Mwinyi huko Mwena kwa kaka yangu kwa kaka yangu huko wapo watu wananiambia mimi niko huko huko kwa Bulo, sitaji Bulo ni nani, lakini wanapata viwanja. Jamani, nipo hapo kwa inspire wewe, jenga. Hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Lakini vile vile leo nikapata escort. Escort nzuri sana kutoka kwa ndugu yangu Faida, anaitwa Easyman. Easyman fanya naye kazi nyingi sana. Na sasa hivi mnajua nipo kwenye mziki. Nipo kwenye mziki. Na nitaimba mziki wa Lanta Estate kuhamasisha nyinyi mkachukue viwanja. Ndugu yangu nitungie basi.
Tayari limeisha.
Hebu waambie.
Mambo vipi? Habari zenu wakubwa, wadogo na ndugu zangu wote ambao tumekutana hapa leo. Hapa leo tumekutana kwa sababu ya Lanta Estate ya ni Tamba na kiwanja kutoka Lanta, lakini pia mmekuja kuaminisha kwamba hawa watu sio watu ambao mnawasikia huko, yani sio watu ambao mnasikia huko.
Estate. Yaani ofisi ipo.
Ndio maana tumekuja hapa ofisini. Maana ya kuja sisi hapa ofisini, maanake sisi kuwa kama wewe ni mdhamini wako, mtu ambaye utatuamini sisi kwanza, ili tukuaminishe wewe kwamba hawa watu hawawezi kukukimbia siku yoyote. Ni watu ambao wanafanya biashara yao vizuri, na kama ulivyoambiwa hapa na mkurugenzi mtendaji kwamba viwanja vipo na vina huduma zote, masoko, makanisa, misikiti, kila kitu kipo, umeme upo karibu, maji yapo karibu na yeah.
Ila ngoja nikwambie kitu. Mama Lanta mwenyewe kajifungua juzi, ila yule Mama Lanta ukimpigia simu yake anaenda mpaka site. Yaani na kitoto chake kinaenda kitoto kinaenda kuonyesha kwamba kiwanja hiki kizuri. Jamani, Wachaga sio watu.
Hii inaonyesha jinsi gani mkurugenzi, hii inaonyesha jinsi gani mkurugenzi yuko very serious na mradi wake.
Na kazi yake.
Kwa hiyo mradi uko active muda wote, na kama tulivyoambiwa na mkurugenzi, siku ambayo unaenda, yani siku ukichukua kiwanja, siku ya kutembelea mradi wako ni siku yoyote, sio kama watu wengine ambao wanatembelea mradi weekend, lakini sisi ni kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka siku zinaisha.
Alafu kuna watu wanakuwa na kalili. Mimi ni barosi. Unataka kutembelea Jumatatu, niko tayari. Hata ni mimi nipigie. Uko wapi? Nataka mimi niko tayari kukupeleka kwa sababu mimi ni barosi na nipo kwenye kampuni yangu. Kwa hiyo hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatatu nitamwacha kiposongo wangu na kiposongo mpya jamani, nitamwacha. Jamani, Mwarabu wa mauta nitamwacha. Nampenda. Nitamwacha ila nitaenda kwenye kiwanja, nitakuonyesha mambo yatakuwa yametaradadi.